Mwanamke mmoja aitwaye Josephine Everest ameuawa kwa kunyongwa hadi kufa na mume wake aitwaye Baraka Molel huko kata ya Bagara wilayani Babati mkoani Manyara, ambapo alimnyonga kwa kutumia sweta wakiwa chumbani kwao. Taarifa hii ya kuhuzunisha inafafanua zaidi.
Katika tukio hilo, uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mama huyu aliuawa siku 3 zilizopita baada ya kukutwa amevimba tumbo, huku mtuhumiwa akiwasiliana na watoto wake kwamba wamesafiri na mama yao kuelekea mkoani Arusha kibiashara. Kwa mujibu wa mdogo wa marehemu, amesema kuwa chanzo cha mauaji hayo ni mume na mke waliokuwa na mgogoro uliochangiwa na ulevi wa pombe kwa mwanaume, wakati mwanamke hapendi kutokana na imani yake.
Leo asubuhi ndo tukamuita kaka waje kuangalia, tukasema maana sio kawaida. Dada angetafuta simu yoyote ili hata atujulishe kwamba yuko Arusha.
Nikawauliza watoto kuna nini? Wakaniambia dada yetu hayupo, leo ni siku ya tatu. Nikawaambia amesafiri, wakaniambia si hatujui.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Manyara limethibitisha kuwa mwanamke huyo kifo chake kilikuwa ni cha muda kidogo kutokana na mwili wake kukutwa ukianza kuharibika, na kusema kuwa mhusika wa mauaji hayo atatafutwa popote alipo na atakuwa mfano kwa wengine wenye tabia hizo za mauaji kutokana na kasi ya mauaji kuendelea kuongezeka kwa kipindi cha mwisho wa mwaka.
Kwa hiyo amekimbia, lakini kwa taarifa zetu inaonekana mtu huyu amekimbilia Arusha. Tunaendelea kutrace, tutajitahidi kama tunampata na tuweze kupata hasa nini kilitokea na mpaka akaweza kumuua mke wake.
Uvumilivu kwenye ndoa ndio kitu cha msingi, kuelewana.